Sana mtazamaji wa The JoFa Media, Charles Msambi Lengelela hapa. Nimetia kambi katika ofisi kuu za waziri wa michezo kambini Nyarugusu. Atajitambulisha mwenyewe. Okay, ana maneno mengi ambayo atakayozungumza na wakereketo wa soka kambini Nyarugusu, na atakuwa na tangazo fulani ambayo atakawaambia watu ambao wanaofuatilia mpira kambini Nyarugusu. Bila shaka ligi ya JRS ilianza salama nikamalizika salama. Ni nini ambacho kingine angetaka watu mbalimbali wahige kutoka kamati kuu ya JRS, kwa sababu tuna zoea sana ligi za kempu zikianzishwa vurugu ndo zinaanza, lakini hii hapa ambayo ilichezeshwa na JRS ilianza salama nikamalizika salama. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo anataka kwanza azungumze na wapenzi wa soka kambini Nyarugusu na ni nini ambacho anataka waambie. Karibu kiongozi wangu na habari ya saizi.
Salam salam.
Wale ambao wasikufahamu ujitambulishe tena.
Ya, mi naitwa Chance Robert Steven Balezi, kama ulivyosema, ni mhusika ambaye anasimamia masuala mazima ya michezo kambini Nyarugusu.
Okay, bila shaka baada ya ligi ya JRS kumalizika na ushindi kuchukuliwa na timu ya Ghetto Boys Bao baada ya kukutana na timu ya SD, mpaka sasa hivi wana michezo hawajajua kingine chochote kile ambacho kinachoendelea katika dawati la michezo. Nini ambacho unaweza ukawaambia kwa dakika hizi?
Ya, ni kwamba ni kweli ligi iliisha salama, lakini kama wasimamizi na ambao wanashughulikia na masuala ya michezo tumefikiri swala zima la kuketi tena kuangalia jinsi ya kufanya tathmini na kufikiria jinsi ya kuanzisha mambo mengine hususani ya zile ligi zetu za kawaida za hapa kambini. Kwa hiyo navyofikiria kwa upande wetu tunalikalia chini na hivi karibuni nafikiria kuna vitu tutatengeneza, tutaita wadau na tutawaambia taratibu ambazo tuko nazo kama wasimamizi wa michezo kambini.
Ligi iliyosimamiwa na Aliamtu Asokolo ambayo ni ya JRS ilimalizika kwa usalama, japo kuna zile kelele kelele ambazo zilijaribu kujitokeza, lakini si kama ligi zingine ambazo tumezizoea ya michezo kusimama simama ghafla ghafla, watu kunyang'anywa pointi ovyo ovyo, na hivyo kuleta taswira ya soka kambini Nyarugusu kutukua vizuri. Ligi upande zote mbili hizo unazifananishaje?
Mi nafikiria tusitengeneze swala zima la kuhesabu nani mbora na nani sio mbora. Ni kweli ya Fren kuna mazuri yake ilifanya, lakini kuna mapungufu, lakini pia kamati ya Aliamtu kuna mazuri yao yalifanya, lakini pia kuna mapungufu. Mi nizungumze tu na nikiri, ni kweli ligi ilifanyika, lakini pia haikuchukua timu nyingi sana kama vile unavyosema wewe, lakini pia ni ligi ambayo tuliipatia utaratibu na ilikuwa chini ya usimamizi mkali sana. Lakini tuliachia kamati ifanye shughuli zake kwa uhuru na walifanya, niwapongeze sana, walifanya kazi nzuri kisi mlivyosema, lakini ni kweli zile changamoto za malalamiko kuja bodi hatukuzipata sisi. Kwa hiyo wao walimaliza. Kwa mfano ilikuwa ile kesi ya Miracle, tulisikia kuna kesi nyingine ambayo iliyotokea ya wachezaji wa timu za wanawake, lakini walikaa na wakaisolve yote, na sisi kama viongozi tulifika tukaona kila kitu kishasovika. Nafikiri tu walitupatia siri moja kwamba walitengeneza mekanisme ya kujidhibiti wao viongozi kama wao, walitengenezea sheria ambao kama kiongozi mwenyewe ata misbehave watamchukulia hatua. Kwa hiyo ndio maana kwenye kamati yao kila mtu alikuwa na hofu na hakuna chochote ambacho kiliharibika, kwa sababu na wenyewe walijifunza kutokana na kamati ambayo iliwatangulia.
Ligi ya Afren ni ligi ambayo iligubikwa sana na kashfa fulani. Je, na ligi ambayo itakayoanzishwa wakisema walete ligi nyingine mezani na Afren ikasema kwamba isimamie hiyo nafasi, je, zile sheria ndogo ndogo watazivunja ili waunde kama zile ambazo walizoziunda kina hali ya mtu au tuseme kamati nzima ya JRS ili kuepusha yale maswala ambayo tumeacha hapo nyuma yasijirudie tena?
Chaz, naomba tuweke vitu sawa. Wakina Liwamutu sio watu wa Friend.
Yeah, wale
Ila ni kamati maalum ya muda, na sisi kama viongozi wa michezo bado tungali tunalifikiria hilo swala zima la kamati, si ndio?
ambalo wadau wenyewe wa soka wanafahamu kwamba tulifikia sehemu fulani ambao tutakuja kuleta majibu na mrejesho wa kile ambacho wao waliomba baada ya kikao cha siku ile. Kwa mimi niseme kwamba tunatarajia kwa ligi ambayo itakayoanzishwa, mimi sitegemei kwamba tunaweza tukafanya kitu chochote kwa sasa kabla tujakaa chini. Lazima tupitie yale mapungufu, lazima tupitie zile sheria, lazima tuangalie kitu ambacho tunaweza tukaboresha. Kwa kuwa tushajifunza shida ni nini, hatuwezi tukaingia tena kwenye shida. Kwa hiyo inamaanisha hatuwezi tukaruhusu kitu chochote kwa sasa kwa kuanzisha ligi yoyote wakati tushajua shida ya mapungufu ilikuwa tokana na sheria zile zile. Lazima tuzipitie, lakini lazima tuweke mkazo ambao itatufanya tusiingie kwenye shida ambayo ilitangulia. Kwa hiyo inaomba muda, lakini naomba pia kuketi na wadau ili kupitia na kuangalia kitu gani ambacho tunaweza tukaboresha kabla kuanzisha kitu chochote kama ligi.
Asante sana. Kwenye meza lako la michezo, tamaduni na sanaa, ni nini ambacho ungetaka kuwaambia watu wa kempu wajiandae, wajiepushe, wafanye hichi na kile?
Ya swala moja ni swala la taarifa. Nakushukuru kwanza TV gani yako Azejofa, uwaga mnajitahidi sana, na mimi naambiaga watu wote watangazaji, niseme watangazaji, watu wa media, kama una shida na kama una dugudugu usisikie kitu cha mitaani. Sisi ni viongozi wa jamii, unaweza ukafika unatuuliza taarifa na tukakwambia. Kitu ambacho kinatumizaga sana ni swala zima la taarifa. Mtu alisikia taarifa mitaani anazisambaza. Tumesikia kwenye dawati kuna 1 2 3 wa fulani walisema hivi, sio ukweli. Sisi ndo wahusika, unakuja kutuuliza kabla hujasambaza audio au hujasambaza taarifa yoyote ambayo ina uhakika. Lakini mimi nizungumze sasa kwamba kabla hatujaanzisha ligi, kuna watu wanatamani watengeneze ligi ndogo ndogo huku chini kwenye zones, aidha kwenye yani tu watu walitumiwa ng'ombe, walitumiwa pesa, wanatamani wafanye kitu kama Alwazire kabla hatujaanza rasmi sisi ambao tunasimamia hili swala. Mimi naomba nitoe tahadhari kuhusiana na hilo. Nijue ni dhahiri kwamba unaweza ukatumiwa support, lakini tutumie utaratibu. Viwanja vyote vilivyopo kambini vipo chini ya serikali, havipo chini ya kamati yoyote, viko chini ya serikali. Kwa hiyo hatuwezi tukaruhusu mtu yoyote atumie uwanja na aingie na jezi atuambie ni mechi ya kirafiki bila kutufikishia taarifa yoyote. Kwa hiyo lazima apitie ofisi yetu na ofisi ya kamanda mkuu wa sungusungu ili tupewe taarifa kwa ajili ya usalama, lakini kwa ajili ya swala zima la protocol. Kwa hiyo tukija mitaani tunakuta kuna ligi inachezeshwa, pia lazima tupambane na ile swala. Kwa hiyo tunawasihi kwamba sio kwamba tunafunga michezo, lakini tusubirie swala zima, tutatoa taarifa na wale wote ambao ni wadau wanapenda kufadhili kitu chochote lazima wafuatilie utaratibu. Hatuna ofisi yoyote kwamba tutaenda Afren kwa sasa, lazima tutumie ofisi zetu hizi za usalama na ofisi ya wizara ambayo ni ofisi ya kwangu, aidha ofisi ya Mamadi Camp kwa ajili ya swala zima la protocol. Lakini lingine ambalo ninalisii sana ni swala zima la sanaa, jinsi unavyosema. Ni kweli kwamba kwenye dhana hizi tuko kwenye michezo ya mipira ya mguu, lakini michezo yote kwa sababu sasa hivi volleyball na basketball imekuwa, lakini ninazungumza swala zima la sanaa. Mimi nashukuru sasa hivi kambini Nyarugusu kuna wasanii wanafanya vizuri sana na tunawasikia jina zao, japo hatujakaa nao sana, lakini wengine wanafika kwenye ofisi zetu kama kina Nyago, Grand Music, kina nasikia Follow, na kuna wengine ambao sijataja, watanihurumia kwa sababu kuna kama viongozi usipotaja jina msanii anajisikia kama labda umtambui. Yeah. Sio kwamba tuwatambui, lakini nazungumza majina ambayo jamii pia inasikia sana, na mimi ni sehemu ya jamii. Tunasikia sana huyo Nyago, tunasikia kama sana Follow, lakini tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Kitu ambacho mimi nimefikishiwa taarifa sana na wanajamii, mimi kama mwakilishi na kama kiongozi nasimamia sanaa, jamii inalalamika sana swala la maadili. Kuna nyimbo ambazo zinatengenezwa ambazo watu wanapenda wazitumie kwenye manyumba, wazisikie na wazizione, lakini inafika stage vijana wetu wanapoteza dira ya kutengeneza zile nyimbo mpaka wanaanza copy masuala wa Diamond, masuala wa Jay-Z, masuala wa 50 Cent, yani wanatumia matusi zaidi kwenye nyimbo, ambapo ni tofauti na mila zetu. Yaani unasikia mtu kwa mfano mnasanii noinge cha kitu kama hicho, lakini mtu yuko na mzazi wake, aza mtu yuko na watoto wake, anatamani asikie nyimbo ya Nyarugusu, lakini lugha wanayotumia sasa ni lugha ya aibu.
Wanaoitumia
Yani mtu anajisikia mpaka aibu kusikia. Ndio unakuja kujikuta anyway, ulitamani usikie nyimbo, fuate nyimbo unaitoa.
huwezi kusikiliza tena wala.
Unaona, hauwezi ukasikia tena ya, unaona unaitoa, lakini wanafanya vizuri. Lakini shukuru sana, niseme wasanii mimi kibinafsi wananigusa kwa sababu wana promote lugha ya asili.
Yes.
Unaona, hawatengenezi mazingira ya kutafuta nao wasikike wanajua Kiswahili sana. Hapana. Lugha wanaotumia ya Kibembe ni lugha nzuri, ni ambayo inatangaza. Kwa mfano ndugu yangu Jackson anavyofanya, madamu anaigiza yeye kwa Kibembe, hao wengine wanaimba kwa Kibembe, wana promote lugha inasikika dunia nzima kwa sasa. Kuna watu wanaiconsume, tuna ndugu zetu wako Marekani, kuna ndugu zetu wako Australia, nje ya Tanzania, wanaendelea kuzifata. Hata mimi binafsi hata nikitoka, kwa mfano nikitoka kwenye hii area, nikiwa nje lazima nisikie nyimbo. Ni kama tamaduni, mtu ananifeel, najisikia kwamba na feel nyumbani kupitia sanaa ya kupitia sanaa. Ni ngumu kuona maeneo ya mazingira ya hapa, lakini ni rahisi kusikia nyimbo. Na zile nyimbo tunakuwa tunasema kama nostalgia kidogo, ambao unakuwa unajisikia kwamba unakuwa na kumbukumbu ya sehemu ambapo ulipotokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna jumbe nyingi ambazo wanaweza kazitumia ni za kuhamasisha. Tuna masuala zima ya elimu, tuna masuala ya mazingira, tuna masuala ya tamaduni, tuna masuala ya vitu vingine ambavyo wanaweza katengeneza. Mapenzi sio shida, kwa sababu kila mtu anapenda mapenzi, lakini sasa kuingia deeply mpaka kugusa, kutaja majina ya sehemu za siri, hiyo ndo shida zaidi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi sijasema kwamba nina shida sana na sehemu kama ile. Ni kweli sanaa imepanda kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu wa Bolingo wananilalamikia kwa nini nadili sana na vijana wa Bongo Flava wa kizazi kipya. Sio kweli. Bolingo ni mziki ambao imetawala muda mrefu, huwezi ukaipromote, ishajipromote muda mrefu. Unaona, kwa sababu ukipiga ngoma watu watakutafuta tu, lakini hao vijana wetu ni watu lazima tuwape moyo. Lakini natambua kuna watu wa ngoma asili, kuna watu ambao wanafanya mashairi, kuna watu ambao wanachonga, kuna watu ambao tunasema ni mamodo, wale fashion model wako humu, kuna watu wa salsa, wote tunawatambua ni sehemu ya jamii na wanafanya shughuli, lakini sisi tunafanya kazi na wale ambao wanafanya kitu. Chazi, unaitwa mtangazaji sio kwa sababu una mic, unaitwa mtangazaji kwa sababu watu wanakuona uko field na unafanya shughuli. Na sisi tunaita msanii yule ambaye anafanya kazi, sio kwa sababu anajiita msanii. Na ili na kweli kwamba tunafahamu shughuli ambazo wanazifanya na wao tunatambua kama sehemu ya shughuli, lakini sio kwamba ni swala zima tu la sanaa. Kuna swala la vijana ambao tuna kamati za vijana. Kwa sasa nimeshukuru kuna makundi pale Bede wamejihamasisha, wametengeneza kamati, makundi, wengine wakajengea msiojiweza nyumba, walimuita hadi mwenyekiti wa kambi na walinipatia taarifa, lakini nimeshukuru sana.
Yeah.
Na kuna baadhi ya vijana humu wanafanya shughuli hizo, na kwa sasa ndugu yetu Jackson alikuja pia akaanzisha mradi wa kizazi kipya Clean Company, ambapo baada ya kufika akasema tuanzishe ili tuweze kupromote vijana wajipatie, wajishughulishe, lakini waweze kupata kipato. Nimeshukuru baada ya kufika akaniteua kusimamia kampuni hiyo, lakini pia tukakuwa na ndugu yetu Baome wa Villa TV ambao tunashirikiana naye na tunajitahidi sana. Kama mtu ana haja ya kupigiwa pasi, tuna vijana ambao wanafanya hiyo shughuli. Kama mtu ana haja ya kupata maji ya kipompa, tunafanya hiyo kitu. Lakini pia ukihitaji nyumba ya ufensi, ukipenda kujengewa bati, ukipenda kupigiwa tofali, shughuli tofauti zile ambazo jamii yetu ingehitaji mafundi, sisi tunaendelea kunani. Kwa hiyo tunashukuru kwa hizo shughuli zote ambazo tunasimama pamoja na vijana tunafanya hivyo, lakini tuna shughuli ambayo tunafanya watoto ambao tunaisimamia, ambapo kwa sasa hivi naendelea kujitahidi japo uwezo sio mkubwa, naendelea kuassociate baadhi ya timu za watoto kwa promote mpira.
Lakini kuwatengenezea zile kamati. Kwa mfano nimeanzisha kwa zoni ya kwanza, nitakuwa kama na timu tatu ambayo nitaanzisha. Nikimaliza nitaenda kwa zoni zingine ambao tunatengeneza hizo timu, tunapatia mipira lakini tunapatia vifaa kwa upande tu wa wizara. Kwa sasa kuna shirika yote ambayo imetolea. Ni kweli tuko viongozi, hatuwezi tukategemea yote shirika. Lakini kama kutajitokeza shirika hiza wadau wakasema bwana tunakusupport na wewe usaidie, kwa sababu tunajua mpira unaanzia kwa level ya watoto. Hiyo ni pamoja na kuwa nikikuwa na wao watoto, nina sehemu pia kuhamasisha kuhusu umuhimu wa shule, lakini kuwatii wazazi, lakini kugisi namna gani ya kuwa na utu ya maadili, kwa sababu sio rahisi umuongeleshe mtoto wakati una chochote cha kumfanyizia. Kwa hiyo kupitia ile support nakuwa na nafasi pia ya kuongea nao, lakini pia tunakuwa na ndugu zetu wa PCN. Nashukuru kwa sababu kunakuwa mechi za wazee, lakini pia kuna shughuli ambayo wanazifanya, sio wenyewe tunashuhudia kwenye sikukuu zetu za viziwi, wale vipofu wanakuwa wanafanya mashindano. Kwa hiyo tunaendelea kuwatetea kwa njia moja aidha nyingine. Ujumbe mkubwa tu ni kwamba tunapenda tuhakikishe kambi yetu iwe na maadili mazuri, hususan masuala zima ya michiriko. Tunakemea sana kitendo ambacho tunashuhudia kwenye michiriko yetu, kuona wadada saizi wanaanza kumwagiwa maji. Unaona? Yaani mtu anavaa dira, wanamwagia maji afu anaanza cheza michezo ile ya kisingeli. Sisi kama viongozi tunakemea, na mimi kama mwakilishi wa mwenyekiti siwezi nikaruhusu hali hii iendelee kwa level yetu, na ndio maana tunaendelea kuhamasisha kama mwenyekiti wa kijiji yuko pale, lazima asitishe ile mchiriko, na ikiwezekana achukue hata vile vyombo, maana vinatuharibia watoto.
Okay, safi sana. Nafikiri muda wetu hauturuhusu tena, tunakwenda tu tunamalizia malizia vitu kama hivyo, mtazamaji wa The JoFa Media. Charles Msambia nikiwa na kiongozi wangu hapa Chance. Okay, ni nini ambacho ungetaka kuambia kamati nzima ya JRS pamoja na tuseme na shirika pamoja ambayo imeshiriki kuchezesha soka ile hapa, na wajasema sio kikomo bado, walikuwa na test mitambo, wanakuja sasa kwa kazi. Nini ambacho nawaambia na neno lako lipi ambao unawaeleza?
Ya mie niseme kwanza nishukuru kwa sababu ni miaka mingi tupo humu. Kulikuwa shirika la Right to Play miaka ile 2005 ambayo ilisapoti michezo, lakini tangu miaka ile mpaka sasa hatujawahi kupata sapoti kubwa kama hiyo. Na ni kweli kwamba tuliona surprise kwa sababu tulipata zile jezi na vitu vingine tofauti na tukavishuhudia kwenye nyanja tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho tungelisii sana ni kuomba wadau wa soka kuendelea kuwa wavumilivu. Ni kweli tulianza na timu 10, lakini malengo yetu na matarajio yetu kwenye maombi ambayo tulifanya kwenye shirika, tuende zaidi ya timu ambazo tuko nazo za daraja la kwanza, la pili na la tatu. Tunahakikishiwa, lakini hatuwezi tukatosha uhakika kwa sababu sisi sio shirika. Lakini wamesema kwamba baada ya kufanya maombi wanafikiria mwakani, sio mwaka huu, kufikiria kuanzisha ligi ya pamoja ambayo inaweza ikasapoti timu zote. Kwa jinsi mnavyofahamu sasa hivi bajeti ya mwaka ndo unaisha. Leo hivi karibuni tunaingia mwezi wa 11 na mwaka tunaenda kuumaliza. Kwa hiyo ukaniambia kwamba mwezi wa 11 za 12 waanzishe kitu kwa sasa ni ngumu. Kwa hiyo kama kuna matarajio yoyote tuisubiri hadi mwaka ujao. Lakini sasa kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza kwa wadau wa soka tangu nianzie kwenye uongozi. Kwenye vikao tunakuwa na nafasi kubwa ya kutetea watu wa michezo, kuongea na watu wa mashirika. Lakini ukirudi kwa wadau wa michezo kunakuwa issue ya discipline ambayo inakuwa ndogo dhidi ya viongozi wao. Kwa hiyo unaweza ukafika una feel kabisa, unaweza ingia kwenye kikao unaongea na machungu kuhusiana na swala zima la michezo, lakini unaporudi kwenye wadau, ndugu yangu, unaona mtu anakukashifu kabisa. Juzi juzi kuna mtu mmoja aliniambia eti kwamba inakuwaje wewe kama waziri unasimama pale tu unachukua mic, mimi ndo nastahili kukaribisha wewe. Yaani anakwambia live kabisa. Lakini unajiuliza hivi, je, angekuwa mtu labda hao wenzetu hao huku huku angemwambia hiyo lugha, lakini unajihisi sawa, anyway acha tu akuchukulie hivyo. Lakini mtu mwingine anasimama na kwambia mwezi chukua watu ambao walisomea masuala ya michezo bana, alikuja kufanya budget ambao sisi watu wa volleyball hatuhusiki, hatuvijui. Yeye kwanza hajui mambo ya michezo. Lakini mimi niseme tu ukweli. Sawa eh?
Ulipakwa tope.
Niseme ukweli.
Yeah.
Mbali na kuwa kiongozi, Mbali na kuwa kiongozi, nimecheza basketball. Sawa, hata kama watu wa football hawaweza kaniona kwa sababu nilicheza football ningali mdogo, lakini basketball ninajua sheria za basket, lakini football sio kwamba kuna sheria ngumu sana zile ambazo nazisema, ni sheria ambazo unaweza kuzipitia. Kuna discipline michezo mingine ambayo ni migumu, ambayo nikikuletea kama kwa mfano handball, kwa mfano netball, ambazo ukizisikia wewe mwenyewe ni ngumu, lakini zote tumezipitia na tunafuata zile sheria. Lakini kama mwenyekiti wa kambi aliona kuna umuhimu wa sisi kuwakilisha, hajakosea pia. Alijifunza kitu, na tufanyage maombi kwamba mimi ni waziri wa kitu fulani. Ofisi ya kambi inasoma nani anastahili, lakini pia huwezi ukatoka from nowhere. Lazima ufanye kampeni, uchaguliwe kuwa zone leader, na ndio unachaguliwa kuwa nani? Kwa waziri. Na ndio maana nilisikia wengine wadau wa michezo wanasema tunaanzana na fulani, baadaye tutaenda kwa waziri naye tutamtoa. Hapana, protocol haiko hivyo. Lakini mimi nishukuru sana wadau, tangu nilipoingia mwaka jana kwenye wizara ninapata sapoti kubwa. Kuna watu ambao tunaendelea vizuri, lakini niwahakikishie kwamba JRS iko vizuri na tunaipongeza na tunapongeza kamati ile ambayo ilifanya kazi, lakini kwa kamati nyingine ijayo ijue umuhimu wa nidhamu na swala zima la protocol ya uongozi kwa ajili ya ufanisi mzuri wa kazi.
Okay, asante sana, asante sana mtazamaji wa The JoFa Media. Nafikiri tumezungumza mengi sana na waziri wa michezo na tamaduni Kambini Nyarugusu amekwenda kufunguka kabisa na kuzungumza mengi sana kuhusiana na mila zetu, uchezaji, uvaaji. Bila shaka niseme tu shukrani sana kwa ambao umepoteza muda wako kwa kuweza kututazama. Bye bye, alamsiki, chao.